Hello, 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 hello. Karibu kwenye video yetu ya siku ya leo. Na leo hii nitakuonyesha ni vipimo gani ambavyo unatakiwa kufuata vya uhakika kabisa na halisi vya kutengeneza sabuni ya kipande au sabuni ya mche. Kwa hiyo karibu ungane na mimi kwa siku ya leo kwenye somo letu hili, na moja kwa moja tutaweza kwenda kuangalia ni application gani basi au tutumie calculator gani kuweza kupima vipimo sahihi vya sabuni ya kipande. Nitakuelekeza moja kwa moja kupitia website yangu. Kuna calculator pale kwenye tovuti yangu ya www.piusjustus.com, www.piusjustus.com, na hapo tutaweza kupata calculator kuweza kusaidia kupata vipimo sahihi kabisa. Kwa tutakwenda moja kwa moja kupitia Google, nitatumia Google Chrome na tuweze kuona basi hivyo vipimo, okay? Kwa tutatafuta www.piusjustus.com. Hapo tutaweza kuingia sasa na tuweze kuona vipimo vyetu ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya kutengenezea sabuni yetu ya kipande. Kwa hiyo website yetu itafunguka. Baada ya kufunguka, tutaweza kuona sasa calculator ambayo itatusaidia sisi kuweza kupata vipimo sahihi. By the way, ukifungua tu website yetu au tovuti yetu utakutana na kitabu hapa, picha kitabu kubwa kabisa, utengenezaji wa bidhaa za viwandani. Kitabu chetu cha Miliki Kiwanda Miliki Uchumi ndo hiki. Kwa hiyo unaweza ukakipata moja kwa moja kupitia simu yako kama maelekezo hapa yanavyoonyesha. Utabonyeza download hapa na utaweza kukipata kitabu hiki moja kwa moja kupitia simu yako. Lakini siku ya leo, somo letu siku ya leo tutazungumzia kuhusu calculator ya vipimo vya sabuni. Kwa chini ya button ya download kuna button kubwa inasema calculator ya vipimo vya sabuni. By the way, ukiendelea huku chini kuna picha za mashine mbalimbali tunazoziuza hapa, lakini hapa utaona kuna video ambayo tunahojiwa na ITV. Hii pia kuna video jinsi ya kutengeneza chaki hapo chini. Kuna button mbalimbali huku chini unaweza ukazisoma kulingana na mahitaji yako na ukaweza kupata huduma ambayo unahitaji, okay? Kwa hiyo hii ndio website yetu sasa. Unaweza kupata kila kitu ambacho unakihitaji kuhusiana na masuala ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kupitia mtandao wetu wa piusjustus.com. Kwa hiyo twende moja kwa moja, utakuja utabonyeza hii button ya calculator ya vipimo vya sabuni. Kwa utabonyeza hapo na itaweza kufunguka. Kwa ikishafunguka inakuwa kama hivi sasa. Hapa juu kuna lye calculator. Lye kwa jina lingine tunaita caustic solution, okay, au caustic soda. Kwa hiyo ni caustic soda solution yetu tutaweza kuipata hapa chini. Ukija hapa chini kuna majedwali kadhaa au kuna viboma kadhaa au viboksi kadhaa ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kuingiza taarifa ambazo tunazihitaji kuweza kupata vipimo sahihi. Kwa kuna kwanza kabisa tuna recipe title, mimi nitaita ni PJ Projects ya kampuni yangu, lakini pia created by Pius Justus hapa. Mimi ndo nitakuwa nimecreate, mkurugenzi wa PJ Projects, okay? Kwa katika units of measurement hapa chini tutakuja tutazungumzia ni vipimo gani basi, yani metrics gani ambazo tunabidi tuzitumie sisi kuweza kupima bidhaa ambazo tunataka kuzitumia kama caustic soda, mafuta na maji na vitu kama hivyo. Sisi tutatumia grams kwa sababu nchi yetu sana sana inatumia grams, ounces ni nchi zingine, pounds na vitu kama hivyo, okay? Lakini pia kuna upande mwingine hapa tunaita lye type, kwamba aina gani ya caustic soda ambayo tunataka kuitumia. Sisi tutatumia sodium hydroxide kama mnavyoiona hapo, kwa sababu tunatengeneza sabuni ya kipande. Kumbuka sabuni ya maji na kipande ni vitu viwili tofauti. Kuna caustic soda nyingine inaitwa potassium hydroxide. Hii inatumika sana sana kwenye kutengenezea sabuni za kipande. Kwa sisi tutatumia sodium hydroxide. Nafikiri tumeelewana vizuri mpaka hapo, okay? Kwa hiyo hapa chini lye type, kama tulivyosema tunatumia sodium hydroxide. Tunashuka chini huko kote, achana nako. Tutakuja liquid of choice, kama tunachagua ni mafuta gani sasa, au ni sio mafuta actually ni liquid, ni kimiminika gani ambacho tunakitumia sisi kuweza kuchanganya caustic soda na hicho kimiminika. Kwa sisi hapa kuna machaguo hapa, kuna water, kuna milk, kuna herbal tea. Unaweza kuwa na aina mbalimbali za kimiminika au juice ya machungwa, juice ya malimao na vitu kama hivyo. Zote hizo ni aina ya kimiminika. Kwa sisi tutatumia maji siku ya leo, siku nyingine tutaweza kuchagua aina nyingine ya kimiminika. Kwa tutachagua maji.
Hakikisha unaandika kwa Kiingereza kwa sababu tovuti yetu hii au calculator yetu hii inatumia Kiingereza. Kwa baada ya hapo utaachana nako, utakuja hapa sasa kuna vegetable oils, lakini pia kuna animal fat. Kwa unaweza kutengeneza sabuni kutumia mafuta ambayo yanatumika kupikia chakula, tunaziita vegetable oils, lakini pia unaweza kutumia mafuta ya wanyama. Okay, kwa sisi utachagua, of course kuna mamia ya aina ya mafuta hapo, utachagua unayotaka wewe. Sisi tutatumia mafuta ya mise siku ya leo, na mise yetu ni palm kernel oil, inaitwa hivyo kwa Kiingereza, palm kernel oil. Hii hapa kama unavyoona palm kernel, not this one, that's peach. Palm kernel oil hii hapa, palm kernel oil. Sasa nyuma palm kernel oil kuna kibox hapa, tutabonyeza. Sasa tunachagua sisi tunataka tutengeneze kwa kutumia mafuta lita ngapi. Tutaanza na mafuta yetu lita 10. Kama ni lita 10 basi tutatumia milliliters 10,000 ambayo itatusaidia kuweza kupata lita 10 za mafuta. Kwa baada ya hapo utashuka chini kabisa, kuna neno calculate lye hapa, lakini pia kuna clear form hapa. Kama umekosea fomu yako yote hii, utaweza kuja hapa uta clear, utaanza kujaza upya. Lakini kama maelezo yako yako vizuri, tumeshachagua hapa caustic soda gani tunatumia, tumeshachagua jina letu, tumeshachagua kimiminika gani tunachotaka kutumia, tumeshachagua mafuta yetu, tumeweka kiasi cha mafuta, basi tunakuja tuna hit au unabonyeza calculate. Kwa hiyo the magic has to happen. Okay, kwa imefungua sasa vipimo vyetu halisi sasa ambavyo ndio hivi hapa. Kwa moja kwa moja utaweza kuona hapa juu tayari kuna title yetu PJ Projects, ametengeneza Piusjustus, mkurugenzi wa PJ Projects. Sasa hapa tuna majedwali matatu. Moja hili hapa la kwanza kabisa nazungumzia kuhusu liquids au kimiminika, lakini ya pili natumia fats au oil, na tunaeleza kuhusu mafuta ambayo tumechagua, lakini pia tuna lye table ambayo tutaitumia. Sasa ukiangalia vizuri, tutaanza na sehemu ya kimiminika kwamba sasa caustic soda, kwa mafuta yale ya lita 10 ni caustic soda kiasi gani tutumie, lakini katika maji kiasi gani. Kwa tunaanza na kwenye liquid ambayo ni maji. Sasa kwenye maji nitasoma kama ilivyo hii sentence inasema, for the size of the batch that you are using, we recommend that you use approximately to 2500 to 2750 milliliters of liquid. Kwa kiasi cha mafuta ambacho tumekichagua ni lita 10 au mililita 10,000, tunatakiwa kutumia maji kuanzia lita 2500 mpaka lita, not milliliters 2500 mpaka milliliters 3750. Hicho ndo kiasi cha maji ambacho tunatakiwa kutumia. Sasa tutatumia kiasi gani kati ya hapa na hapa? Kwa sababu tayari tumeshaona hizi ni range, okay? Sasa tutaweza kuona baadaye ambapo tutakuja kudifferentiate sasa au kutofautisha caustic soda kiasi kimoja na kiasi kingine. Sasa ukija upande wa jedwali namba 2 ambao ni katika fats and oil, of course tumeshaona tumechagua palm kernel oil kama unavyoona hapo juu. That's the palm kernel oil. Tumechagua kiasi gani? Milliliters 10,000 ambazo na lita 10 na recipe yetu ni 100%, okay? Lakini pia tuna upande wa pili ambao ni lye table, kwamba lye sasa ni ile caustic soda, ni kiasi gani, ni gramu ngapi za caustic soda tunatumia kudissolve kwenye hiki kiasi cha maji, lakini pia katika mchanganyiko wetu wa kiasi cha lita 10 za mafuta. Sasa ukiangalia hapo kuna rangi tatu. Kuna rangi ya kwanza ambayo ni pink, rangi ya pili kijani kidogo, na rangi ya tatu kijani mpauko. Sasa ukija kwenye maelezo hapa kulingana na rangi, sasa ukianza na hii ya kwanza kabisa hapo juu, inasema 0 to 4 excess fat range. Kwa hiyo ikizidi 4%, 0 to 4% excess fat range, wanakuambia proceed with caution, would not recommend this unless actual saponification value are known and used. Kwa hiyo calculator yenyewe hii inakwambia kabisa hawa recommend, hawakushauri kuweza kutumia kiasi hiki cha caustic soda kwenye rangi hizi za pink kuanzia 0 mpaka 4. Huruhusiwi kutumia hiki kiasi cha caustic soda kwa sababu unless otherwise labda una vipimo ambavyo ni sahihi na unajua kitakachotokea ndio unaweza kutumia, lakini vinginevyo usitumie. Lakini tunakuja kwenye ya pili ya 5 mpaka 8, anakuambia 5% to 8% excess fat. This is the range we use most often. Kwa wana recommend kabisa uweze kutumia hii range ya 5% to 8% ambayo inaanzia 5 hapa mpaka 8. Kwa kiasi hiki cha caustic soda ndo ambacho kinashauriwa uweze kukitumia kutengenezea sabuni yako ya kipande. Lakini kuna hii ya chini 9 na 10 ambayo ni 9 to 10% excess fat, creates softer soap because of the amount of excess fat.
Kwamba sasa hii inatengeneza sabuni ambazo ni laini kiasi kwamba kuna watu wanalalamika sabuni zao zimekuwa laini sana. Maanake wewe ulikuwa unatengeneza sabuni kwa kutumia kipimo hiki cha 9 mpaka 10. Kwa ambacho kiko recommended ni kuanzia 5 mpaka 8. Sasa utatumia kiasi gani? Sasa utatumia kiasi chochote kile ambacho kiko kati ya 5 mpaka 8, na utaweza kudissolve na maji kuanzia mililita 2500 mpaka mililita 3750. Hii of course ni kama lita 2.5, hii ni lita 3.7. Kwa kama ni utataka kutumia mafuta au unataka kutumia maji mililita 2500, basi hakikisha unatumia caustic soda ambacho kinaendana na hicho kiasi kidogo cha maji, ambako hiyo itakuwa ni namba 8 1557. Lakini kama unataka kutumia 3750 ya maji, basi tumia caustic soda 1608.48. Nafikiri inaeleweka hapo vizuri kabisa. Kama unataka kutumia caustic soda katikati hapo 1574, basi unaweza ukarange kuanzia 2500 katikati hapo 2550, 2600 katikati hapo, lakini isizidi 3750. Basi tunaweza kuchanganyia kiasi chochote hapa cha caustic soda na sabuni yako ikatoka yenye ubora kabisa. Kwa hicho ndicho ambacho nitaka kuambia siku ya leo, na hakikisha unafuata vipimo hivi kabisa. Kila unapotaka kutengeneza, basi ingia kwenye website yetu ya piusjustus.com. Ukifika pale, ingia pale kwenye calculator yetu. Baada ya hapo utaweza kuja moja kwa moja huku, utaingiza vipimo vyako na hatimaye utaweza kupata kiasi ambacho unahitaji. Kwa sana sana kunisikiliza, na hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka kueleza siku ya leo. Naamini kabisa utakwenda kufanya bidhaa yako ikawa bora kabisa na kwa uaminifu. Asante sana, nikutakia siku njema. Hii ni PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu hii ili uweze kupata vitu ambavyo unavihitaji katika ujasiriamali. Asante sana, nikutakie siku njema.